Sasa utalii wa faru ni zao jipya la utalii. Yaani mtu anakuja hataki jambo jingine lolote, anakuja kuangalia faru tu. Ni jambo ambalo litasaidia sana kuongeza utalii na kuleta mapato kwa nchi yetu.
Septemba 22 kila mwaka ni siku maalum kabisa ya mnyama faru duniani. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni miongoni mwa maeneo katika ardhi ya Tanzania ambayo yamejaliwa kuwa na mnyama huyu.
Siku kama hii ya leo ni siku muhimu sana kwa hapa Tanzania na hata kwa Afrika. Faru wamekuwa moja kati ya vivutio muhimu sana na inayoipa heshima kubwa sana mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Utakumbuka hawa faru miaka ya zamani walikuwepo wengi sana Tanzania, lakini miaka hivi karibuni, miaka ya 80, faru wote waliisha na wakabakia wachache sana. Kama unavyofahamu, wiki moja iliyopita tumeweza kuwawekea faru alama. Lengo la kuwekea alama ni kuweza kuwafuatilia, lakini kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahifadhi hao faru na vile vile kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza idadi ya faru hapa nchini.
Kati ya malengo tuliyojiwekea ni kuhakikisha kwamba faru wote wa hapa nchini wanawekewa alama ili waweze kutambulika kwamba faru hawa ni wa Tanzania. Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba askari wetu wana uwezo kuweza kuwafuatilia hao faru. Wakiwa na alama wanaweza kutambua faru yupi yuko wapi na waweze kuwa na taarifa sahihi, na kwa namna hiyo inasaidia sana katika swala zima la uhifadhi wa faru hapa nchini.
Rhino also plays a very big role, especially in Ngorongoro, to attract tourism. So it plays a very, very big role to sustain good tourism in Tanzania. We have to protect them.
Itakumbuka kwamba eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro limewahi kuwa na faru ambaye anasadikika ndiye faru mzee kuliko wote barani Afrika na pengine duniani kote, alimaarufu kwa jina la Faru Fausta.
Ni kweli faru Fausta ndio alikuwa faru mweusi mzee kuliko faru wote duniani. Alifikia miaka 55, 56. Sasa kutokea mwaka 65 mpaka alipofariki mwaka 2019 alionekana kwamba ameshafikisha miaka 55, 56. Mamlaka kwa sababu ya heshima ya huyo faru tumeweza kumweka katika mazingira ile, yani tumechukua ile ngozi yake tumehifadhi, basi tumemold na tumemtengeneza picha yake ambayo tutaiweka Olduvai kwa ajili ya wageni kuja kuona faru walioishi miaka mingi sana duniani, faru mweusi.
Kwa sasa tunafikiria kumweka katika eneo la Olduvai Gorge ili iwe ni sehemu ya kuongeza mvuto katika eneo hilo la Olduvai Gorge, ambapo historia ya binadamu au zamadamu na historia ya faru mzee kuliko wote zitakuwa zinapatikana hapo kwa pamoja.
Kutoka hapa katika geti hili au lango kuu la kuingia katika hifadhi hii ya Ngorongoro, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV.